Karibuni kwenye banda la Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Tupo hapa tangu tarehe 10 ambapo tulianza maadhimisho haya mpaka leo tarehe 14. Ni siku takribani ya 5 ya maadhimisho haya, na kwa banda letu tumepata bahati ya kuwa na washiriki wengi. Tuna takribani washiriki kama 230 mpaka sasa hivi wametembelea banda hili. Kikubwa zaidi tumeletea zahanati ya afya ya mimea ambayo inafanya kazi zake live. Yaani anakuja na sampuli yake ya matatizo ya magonjwa ya kilimo, tunafanya uchunguzi na tunampa recommendation hapa akafanye nini kudhibiti. Kwa hiyo tumeshapata wateja wengi na tunaendelea kutoa elimu, lakini vile vile kama nilivyosema pia tuna zahanati nyingine yenyewe inaangalia afya ya binadamu kwenye masalia ya mabaki ya viuatilifu ndani ya miili yao. Wanapima kama takwimu nilizokwisha sema, tumeshapima watu 7 mpaka sasa hivi na tunaendelea na hiyo kazi. Lakini pia tunatoa huduma ya matumizi sahihi ya viuatilifu. Tunawaelekeza jinsi ya kutumia vifaa kinga, jinsi gani ya kuandaa bomba lake kabla hajaenda kunyunyuzia viuatilifu. Lakini haitoshi, tunaenda mbali, tunawapa na nini mamlaka tunafanya katika uratibu wa shughuli zote za viuatilifu, katika usimamizi wakati wa importation, yani uingizaji, katika usambazaji, katika uuzaji na kuratibu wale wauzaji maduka kwa ajili ya kuyasajili yale maduka na kuhakikisha wanapata elimu inayofaa ya viuatilifu.